Na kitu tulichokifanya sasa, kwa sababu si wanawake wengi vijijini wana simu za
Simu janja za kisasa.
simu janja hizi za kisasa. Kwa hiyo tulichofanya ni kwenda vijijini, baadhi ya hivyo vijiji kuangalia. Tulichagua mkoa wa Pwani na pia wilaya ya Kinondoni, maeneo ambayo yako ndani zaidi na hususan wajane.
Ndani.
Tulichukua chama cha wanasheria cha wajane Tanzania, chama cha wajane Tanzania, ili kupata watu wawili katika hicho chama watakaowasaidia wajane. Na vijijini tukaenda kijiji cha Chamgoi na kijiji cha Ngarambe Rufiji, tukapata mkoa wa Pwani, tukapata viongozi wanawake na wanaume tuliwapata wenye viti wa vijiji, watendaji, mabwana shamba, maafisa maendeleo, wale tukawaita ni kama wahamasishaji au machampion.
Mkoa wa Pwani huko.
Tukawafundisha sheria za ardhi na tukawafundisha namna ya kutumia ile app segment ya mwanamke na ardhi ndani ya Sheria Kiganjani, ambayo jinsi ilivyofanyika, kwa sababu tunajua vijijini wakati mwingine hata kupata mtandao ni shida. Kwa hiyo ndani yake kulikuwa na tool ambayo kama mbinu ambayo ndani yake kwenye hiyo mwanamke na ardhi app segment, kipande cha hiyo kinachomgusa mwanamke na masuala ya ardhi, ndani yake sasa kukawa na hicho kipande cha ubunifu wa teknolojia wa kukusanya taarifa.
Kama mbinu tuseme yani. Mwanamke
Zikishakusanywa taarifa, hata kama hakuna mtandao, huyo mwenye simu yake janja ambaye tumeshamfundisha anaweza akawa labda ni mwenyekiti wa kijiji au ni mwanamke ambaye ana hamasa pale kijijini ambaye anayo simu janja. Ndani ya hiyo simu janja yake anaweza akawekewa hiyo mwanamke na ardhi na huo ubunifu wa hicho kipande ambacho kinamsaidia yeye. Kwanza yeye atajisajili. Akishajisajili basi jina lake, mimi nikifungua niliyeko mjini laptop yangu au mwanasheria wa sheria Kiganjani, tutaona kabisa kwamba mtendaji wa kijiji cha Ngarambe leo ameweza kusajili wanawake wenye matatizo labda ya mirathi, labda wamedhulumiwa mashamba, wajane au watoto yatima ambao wamekwenda kama kundi kusaidiwa. Na ndani yake tutaona kwamba namna gani wale amewasaidia. Ndani ya hiyo ubunifu huo wa teknolojia pia Sheria Kiganjani wana masaa siku nzima, masaa 24, huyu champion balozi aliyeko kijijini anaweza akapiga simu kama kuna tatizo ambalo ni gumu, anaweza akapiga simu ili kuweza kutatua. Na ndani yake pia kuna maelezo ya kutosha ya masuala mbalimbali.
na wanawake wanasemaje?
Baadhi ya wanawake wameweza kwa kusaidiwa kutumia huu ubunifu wa teknolojia, baada hata ya kupata mirathi yao wameweza wakalima, na katika kulima wamepata mazao, na katika mazao tuna kesi ya mama mmoja kule Ngarambe, naweza nikamtaja hata jina, anaitwa Doto. Huyo Doto baada ya kupata ushauri wa kisheria kupitia ubunifu wa hii teknolojia, akagundua kwamba kumbe anaweza akakusanya wanawake wenzake wakawa na umoja, wakaenda kupata pesa za mkopo wa kule kwenye kata, na akaweza kufanya hivyo, wakaenda kuomba kijijini wakapewa ardhi. Na ninapokuambia sasa hivi wana vikundi vya kulima kwa pamoja na mashamba ambayo wamepata kijijini, baada ya kugundua kwamba kumbe sheria ya ardhi ya vijiji inawapa haki. Walikuwa wajui, wako kijijini hawaendi hata kuomba ardhi, wanaona kwamba labda hii ardhi tu ni ya wanaume, kumbe na wao wanaweza. Kwa hiyo wanasema imekuwa ni mkombozi wa kuwaondoa katika umaskini. Huyo mama anasema aliweza kulima, mtoto wake alikuwa hana ada, akasaidia familia, mume wake alikuwa Yake kuna kipindi anaumwa, babake mzazi alikuwa anaumwa, lakini wakasaidiana sasa na mme wake wakaweza kulipa ada ya huyo mtoto. Huyo mtoto ameweza kupata daraja la kwanza kutoka kwa mama ambaye amesaidiwa kutoka kwenye teknolojia ya Sheria Kiganjani ya ubunifu, akapata elimu, akapata kujua kwamba kumbe naweza nikapata ardhi ya kwangu mimi mwenyewe. Kwa hiyo mama ana ardhi yake, analima ufuta kule Ngarambe kijijini, ana ardhi ambao wanalima pamoja na familia yake, na ana ardhi ya kikundi ya kina mama wanaenda kulima kwa pamoja kama kikundi.
Na sasa katika mkutano huu utatumia fursa yoyote, kuna fursa yoyote ambayo utatumia kuelezea kuhusu teknolojia hii?
Tutakuwa na siku masaa saa moja na dakika kadhaa ili tuweze kujadili na kutoa uzoefu wetu na mifano hai, na mimi nitakuwa sehemu mojawapo nikizungumzia ni namna gani Sheria Kiganjani na mwanamke na ardhi up segment, jinsi tulivyofundisha machampioni wasaidizi wa haki za kisheria ambao wameweza kusaidia kuleta mabadiliko kwa kutoa msaada kutumia Sheria Kiganjani Mwako.